Ni siku nyingine tena mtazamaji, tunapata nafasi ya kukutana hapa katika Campus Air, kipindi ambacho kinatupa nafasi ya kusikia na kubarikiwa na nyimbo zilizoimbwa na vijana wa Kiadventista walio katika ngazi za shule za msingi, elimu ya sekondari, lakini pia walio vyuo vya kati na vyuo vya elimu ya juu. Lakini pamoja nasi hatuwaachi makundi ya watu kadhaa, lakini pia mtu mmoja mmoja ambaye pia ameamua kumtumikia Mungu pamoja kwamba na shughuli zote za masomo, lakini amehakikisha kwamba anatenga muda wake wa kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Nikukaribishe katika dakika 30 zenye mbaraka. Nasema kwa hakika zitakuwa baraka kwako. Hivyo basi ukae pamoja nami mpaka mwisho wa kipindi, na ni imani yangu kwa hakika itakuwa ni sehemu yenye kukutia moyo na kukubariki zaidi. Mimi ni Spola Mseli, ninakualika uwe pamoja nami sasa. Leo tutaanza kipindi chetu kwa kuwasikia vijana kutoka shule ya Agape. Wanakuja na wimbo unaosema Children of God.
We are the children of God, the children of God. We are the children of God, the children of God. United by the love of Jesus. In Christ we are one. We are the children of God, the children of God. We are the children of God, the children of God. United by the love of Jesus. In Christ we are one. We sing and love each other. We learn and pray together. We love and have talk together. In Christ we are one. We sing and love each other. We learn and pray together. We love and have talk together. In Christ we are one. We are the children of God, the children of God. We are the children of God, the children of God. United by the love of Jesus. In Christ we are one. We are the children of God, the children of God. We are the children of God, the children of God. United by the love of Jesus. In Christ we are one. We are the children of God, the children of God. We are the children of God, the children of God. United by the love of Jesus. In Christ we are one.
Ni imani yangu umebarikiwa sana na wimbo huo kutoka kwa vijana hawa wa Agape. Na hivi sasa tunaelekea kule Chuo Kikuu cha Dodoma katika kwaya inayoitwa Canaan Choir.
Nilikwambia kwamba hapo awali katika vipindi vilivyopita kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kina kwaya nyingi nyingi, na tutaendelea kubarikiwa hapa hapa ndani ya kipindi hiki cha Campus Air. Hawa wanakuja na wimbo unaosema tunakushukuru. Lakini tutapata pia nafasi ya kusikiliza wimbo mwingine, ni kutoka kwake Emmanuel Mashauri. Yeye anakuja na wimbo unaosema mambo ya dunia. Karibu sana ubarikiwe na nyimbo hizi, alafu baada ya nyimbo hizi nitarejea hapa kwako.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa kumtoa Yesu mwanao. Tungelikuwa wapi wanadamu, asingekufa Bwana Yesu. Kifo chake Yesu msalabani kimetuweka huru. Kwa neema yake Mwokozi wetu yatosha kwetu wa dhambi. Kwa neema yake Mwokozi wetu yatosha kwetu wa dhambi. Ni heri kwake yeye ampaye maisha ye ayatawale, ili siku ile Yesu ajapo tukamlaki mawinguni. Parapanda italia siku ile ya mwisho, wale waliokufa katika haki watamlaki Mwokozi. Parapanda italia siku ile ya mwisho, wale waliokufa katika haki watamlaki Mwokozi. Tutamuona ajapo tena na mwaliko wake wa malaika, wenye haki watamlaki Bwana, itakuwa ni furaha kwao, bali wa dhambi watamkimbia, wakitaka wasimwone, watalia kilio na kusaga meno siku ya ujio wake. Watalia kilio na kusaga meno siku ya ujio wake. Ni heri kwake yeye ampaye maisha ye ayatawale, ili siku ile Yesu ajapo tukamlaki mawinguni. Parapanda italia siku ile ya mwisho, wale waliokufa katika haki watamlaki Mwokozi. Parapanda italia siku ile ya mwisho, wale waliokufa katika haki watamlaki Mwokozi. Parapanda italia siku ile ya mwisho, wale waliokufa katika haki watamlaki Mwokozi.
Kwa maana yeye anaweza kuzibeba. Kwa maana yeye anaweza kuzibeba. Mali za dunia, fedha za dunia hii, fahari za dunia hii zinatutenga na upendo wake Yesu. Mali za dunia, nazo fedha za dunia hii, fahari za dunia hii zinatutenga na upendo wake Mungu. Mambo ya dunia hii, shida za dunia hii, tabu za dunia hii, shida za dunia hii, tumkabidhi fedheha zetu, kwa maana yeye anaweza kuzibeba. Kwa maana yeye anaweza kuzibeba. Kwa maana yeye anaweza kuzibeba. Kwa maana yeye anaweza kuzibeba.
Mtazamaji, naamini umebarikiwa sana na nyimbo hizo mbili ambazo zimepita, na kwa wewe ambaye ndio kwanza unajiunga pamoja nasi, kipindi hewani ni Campus Air. Kipindi hiki kinatukutanisha na makundi mbalimbali ya waimbaji walio wanafunzi na wengine wameshamaliza katika taasisi mbalimbali za elimu, lakini ni Waadventista. Hivyo basi tunakutana na vijana wa ASA hapa, tunakutana na vijana wa TUCASA, lakini pia tunakutana na makundi ya watu wachache, lakini pia mtu mmoja mmoja, tukitambua juhudi zao za ziada ambazo wamezifanya kuhakikisha kwamba pamoja na shughuli za masomo wanaendelea kumtumikia Mungu. Na tunazidi kusonga mbele sasa. Hivi sasa tutapata nafasi ya kuwasikiliza TUCASA Mzumbe. Hawa wanakuja na wimbo wao unaosema Mnazareti.
Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu. Aliumba dunia na vyote vilivyomo. Mungu ni mkuu. Aliumba dunia na vyote vilivyomo. Mungu ni mkuu. Mungu ni mkuu. Mungu ni mkuu. Aliumba dunia na vyote vilivyomo. Mungu ni mkuu. Aliumba dunia na vyote vilivyomo. Mungu ni mkuu. Hata sisi tu kazi ya mikono yako Bwana, tukushukuru. Hata sisi tu kazi ya mikono yako Bwana, tuongoze. Hata Sisi tukazie mikono yako Bwana, tukushukuru. Hata sisi tukazie mikono yako Bwana, tuongoze. Tumsifu Mungu, tumsifu Mungu, na uhai wetu uko mikononi mwake Mungu ni mkuu, na uhai wetu uko mikononi mwake Mungu ni mkuu. Tumsifu Mungu, tumsifu Mungu, na uhai wetu uko mikononi mwake Mungu ni mkuu, na uhai wetu uko mikononi mwake Mungu ni mkuu. Hata sisi tukazie mikono yako Bwana, tukushukuru. Hata sisi tukazie mikono yako Bwana, tuongoze. Hata sisi tukazie mikono yako Bwana, tukushukuru. Hata sisi tukazie mikono yako Bwana, tuongoze. Hata sisi tukazie mikono yako Bwana, tukushukuru. Hata sisi tukazie mikono yako Bwana, tuongoze. Hata sisi tukazie mikono yako Bwana, tukushukuru. Hata sisi tukazie mikono yako Bwana, tuongoze. Hata sisi tukazie mikono yako Bwana, tukushukuru. Hata sisi tukazie mikono yako Bwana, tuongoze. Hata sisi tukazie mikono yako Bwana, tukushukuru. Hata sisi tukazie mikono yako Bwana, tuongoze.
Naamini umebarikiwa na wimbo huo unaosema Mnazareti, na ndivyo tunavyoelekea mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Naamini umekuwa na mfululizo wa kubarikiwa kuanzia pale mwanzo tulipoanza na vijana kutoka kule Agape Adventist School, lakini pia tukabarikiwa na Canaan Kwaya kutoka UDOM. Pia tulibarikiwa na Emmanuel Mashauri, na yeye alitubariki kwa namna ya pekee. Pia TUCASA Mzumbe wamemaliza hivi punde, ndio wamekuwa sehemu ya kuelekea mwishoni mwa dakika zetu 30 kwa siku ya leo. Mimi niseme kwamba sina la ziada, nitakuacha tu na wimbo mmoja ambao ndio utatufungia kipindi chetu kwa siku ya leo. Kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media SU, ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vyote vinavyoendelea, na panapo majaliwa tuonane tena juma lijalo, siku na muda kama huu. Mimi ni Spora Mseli na ninakutakia amani ya Bwana, na Bwana akubariki sana.
Kumbe Yesu Mnazareti apita hapa. Kumbe Yesu Mnazareti yu katika kusanyiko hili. Nitaondoka nijipenyeze kwa nyuma hadi kwa Yesu. Japo niguse vazi lake tu, najua ataniponya. Nitaondoka nijipenyeze kwa nyuma hadi kwa Yesu. Japo niguse vazi lake tu, najua ataniponya. Kumbe Yesu Mnazareti apita hapa. Kumbe Yesu Mnazareti yu katika kusanyiko hili, nitaondoka nijipenyeze kwa nyuma hadi kwa Yesu. Japo niguse vazi lake tu, najua ataniponya. Nitaondoka nijipenyeze kwa nyuma hadi kwa Yesu. Japo niguse vazi lake tu, najua ataniponya. Je, waelewa habari za mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12? Alisumbuka sana juu ya tiba ya ugonjwa wake, lakini hakupata msaada. Alizisikia habari za Mwokozi, ila tamaduni hazikuweza mruhusu. Yeye ni najisi, asingeweza changamana, ila leo Yesu apita. Alizisikia habari za Mwokozi, ila tamaduni hazikuweza mruhusu. Yeye ni najisi, asingeweza changamana, ila leo Yesu apita. Kumbe Yesu Mnazareti apita hapa. Kumbe Yesu Mnazareti yu katika kusanyiko hili, nitaondoka nijipenyeze kwa nyuma hadi kwa Yesu. Japo niguse vazi lake tu, najua ataniponya. Nitaondoka nijipenyeze kwa nyuma hadi kwa Yesu. Japo niguse vazi lake tu, najua ataniponya. Kumbe Yesu Mnazareti apita hapa. Kumbe Yesu Mnazareti yu katika kusanyiko hili, nitaondoka nijipenyeze kwa nyuma hadi kwa Yesu. Japo niguse vazi lake tu, najua ataniponya. Nitaondoka nijipenyeze kwa nyuma hadi kwa Yesu. Japo niguse vazi lake tu, najua ataniponya. Alijipenyeza sana tena kwa siri, ili ampate Bwana aliye mwingi wa rehema. Lakini mkutano haukuweza mruhusu, lakini hakukata tamaa. Alipoliona vazi la Yesu, ndipo kaligusa na kupata uponyaji. Damu yakauka, moyo wajawa na furaha, ila leo Yesu apita. Alipoliona vazi la Yesu, ndipo kaligusa na kupata uponyaji. Damu yakauka, moyo wajawa na furaha, ila leo Yesu apita. Kumbe Yesu Mnazareti apita hapa. Kumbe Yesu Mnazareti yu katika kusanyiko hili, nitaondoka nijipenyeze kwa nyuma hadi kwa Yesu. Japo niguse vazi lake
Tu, najua ataniponya. Nitaondoka nijipenyeze kwa nyuma hadi kwa Yesu. Japo niguse vazi lake tu, najua ataniponya. Kumbe Yesu Mnazareti apita hapa. Kumbe Yesu Mnazareti yu katika kusanyiko hili. Nitaondoka nijipenyeze kwa nyuma hadi kwa Yesu. Japo niguse vazi lake tu, najua ataniponya. Nitaondoka nijipenyeze kwa nyuma hadi kwa Yesu. Japo niguse vazi lake tu, najua ataniponya.